Habari za masiku shemeji.
Salama shemeji yangu. Vipi wewe?
Mimi niko poa kama unavyoniona jamani, amutembei. Yaani hata kuja kutusalimia, mkiamua kujifungia na mkeo kimya nyumbani.
Shemeji bwana. Mambo mengi sasa hivi. Si unajua tena masuala ya utafutaji, kwa hiyo unakuta mara umeingia huku, umetokea huku. Ndio hivyo bwana shemeji yangu.
Kuna kitu nataka nikwambie. Au basi.
Shemeji hapana bwana. Shemeji, wewe kuwa huru tuzungumza shemeji yangu.
Haya shemeji. Unajua shemeji, nilivyokuwa na mwenzangu yule ambaye ni mkeo, nikajua nimepata rafiki yangu kwa kufa na kuzikana, kusaidiana shida na raha, lakini kumbe tofauti kabisa. Hivi unajua shemeji, mkeo ni mshirikina. Mkeo ni mshirikina. Na ndio maana hata siku tulienda kwa mganga, mganga alishindwa tu kuniambia kutokana mkeo ni gwiji. Tukiongelea gwiji, yani ni mchawi mkubwa mkeo. Akikaa namsema mjengezi mwenzie, kumbe naye ndo wale wale. Sasa mimi mganga kanipigia simu, kanielekeza mwanzo mpaka mwisho kila kitu kinachomhusu mkeo. Habari ndio hiyo. Ukae ukijua kabisa kwamba mkeo ni mshirikina.
Umeongea jambo zito sana shemeji yangu. Na mimi nilijua baada ya kuwafukuza wale ndugu zangu pale nyumbani, kaka yangu na ule mke wake, basi mambo yatakuwa yameshabadilika. Sasa unavyokuja kuniambia pia na mke wangu mwenyewe anashiriki kwenye hayo mambo. Sasa shemeji, hapo mimi unanisaidiaje?
Hapo ndo nilikuwa nataka. Na kusaidiaje? Na mimi wewe ni shemeji yangu, sitaki uteseke kabisa. Yaani kwa sababu gani uteseke wakati mimi nipo shemeji yangu? Sasa basi, kesho asubuhi kabla kuku hajatoka kwenye banda lake, njoo nyumbani kwangu na kurudisha kule kule kwa mganga. Mganga wangu mimi namuamini, mganga hana mbambamba. Akikwambia kitu ni mule mule. Nadhani mwenyewe unalielewa hilo. Nikishakupeleka kule kila kitu kitajulikana. Wewe unasemaje?
Sawa.
Haya basi shemeji, usichelewe kesho. Kesho jitahidi mapema sana. Kwa hili. Odi. Odi. Shemeji.
Karibu.
Shemeji za saa hizi.
Salama shemeji.
Shemeji bwana, nimekaa nyumbani kwangu. Kila nikikusubiri utatokea hapa hauji. Kila nikikusubiri utatokea hapa hauji. Mimi nimeamua nikufuate bwana shemeji.
Ni kweli shemeji, lakini mimi mwenyewe ndo nilikuwa najiandaa hivyo ili niweze kuja kule. Sema sio vibaya kwa sababu umeamua kunifuata huku, hakuna kilichoharibika. Lakini shemeji, mimi naona kabla tujaenda kwa mganga, twende kwa dada yangu. Ili sasa wewe ukamwambie kila kitu. Kwa sababu mimi nimejaribu kuzungumza naye mara nyingi kuwa mke wangu Zawadi ni mchawi, mshirikina, lakini ameshindwa kuamini kila kitu ambacho namwambia. Sasa ukienda wewe ukimueleza juu ya hili swala na tukienda kwa mganga, mimi nadhani hataweza kushindwa kuamini tena.
Unajua shemeji unachekesha sana. Kwa hiyo swala ni hilo tu. Yaani hiyo imeisha. Yaani hapo hamna kipingamizi. Hilo tukifika pale wewe tulia tuli, swala lote nitalimaliza mimi. Na vile yule mganga namuamini. Mganga yule 100% shemeji. Yaani kwanza yule mganga unavyoniona mimi mambo yangu yanaenda hivi. Ni yule mganga namuamini. Kwa hiyo toa hofu kabisa. Tukitoka hapa tunampitia dada yako, namuelezea kila kitu. Alafu tunamchukua tunaenda naye huko kwa mganga. Yaani shemeji yeye toa hofu kabisa. Swala hilo shemeji yangu.
Yaani shemeji leo umechangamka kweli. Yaani kwenye hayo mambo unaga masiara kabisa.
Sio kuchangamka shemeji, mimi sitaki uteseke. Kwa nini uteseke? Binadamu tumeumbwa kusaidiana shemeji. Mimi naumia ninavyokuona unateseka. Nenda basi, tunachelewa. Unajua muda wote tumekaa tunaongea tunachelewa.
Lakini sasa shemeji yangu, nataka tukifika pale kwa dada umwambie kila kitu kwa sababu yeye haamini kabisa. Yaani umsisitizie mwanzo na mwisho.
Imeisha hiyo. Jamani shemeji, mimi uniamini? Hiyo imeisha, nenda kajiandae tuondoke. Yule mganga, mganga namkubali sana. Wewe nenda shemeji, yani hiyo haipingiki hiyo. Ila shemeji. Shemeji. Tunachelewa Fanya haraka. Tayari. Huyu si
Mimi ndo dada yake.
shemeji, mbona sikuelewi?
Yaani sio unielewi tu. Hata mimi wewe sikuelewi. Yaani shemeji wewe ni mgombanishi sana. Ndio maana nikakwambia kabla tujaenda huko tuje huko. Alafu sisi wenzako tulishakuandalia huu mtego. Shemeji, wewe umeniambia kabisa familia yangu wale wananiloga, shemeji yangu ule mchawi, mpaka ikafikia hatua mimi nikachukua hatua ya kumfukuza kaka yangu. Nikafukuza na shemeji yangu pale nyumbani. Lakini sasa nikadhani nimemaliza matatizo, kumbe matatizo yakawa bado yanaendelea. Isitoshe sasa ukaja kabisa ukaniambia kwa mke wangu Zawadi ni mchawi. Sasa ukapanga mipango kwamba tuende kwa mganga. Sasa na mimi nikapanga mipango yangu nikulete kwa Zawadi. Sasa kila kitu ambacho umeniambia mimi nataka umwambie Zawadi.
Shemeji, mimi ndo nimekuambia Zawadi mchawi? Mimi sijaongea hivyo jamani. Shemeji, mimi mbona nakuheshimu? Eti Zawadi. Mimi sijaongea hivyo. Kwa nini? Yaani hapana, kwa kweli sijaongea hivyo.
Tatu. Tatu. Usinifanye mimi mtoto mdogo. Mambo yako yote uliyoyafanya sisi tunayafahamu. Na tulijua kabisa kuzunguka zunguka kwako kutakuwa na nukta utaenda kusimama. Sasa leo umesimama. Nataka umwambie Zawadi, ama zangu ama zako. Usipomwambia Zawadi hapa hatutoelewana.
Zawadi rafiki yangu.
We koma wewe. Fisadi mkubwa wa roho za watu. Hivi Tatu, sisi tumekukosea kipi cha ajabu mpaka wewe leo hii ukaamua sisi kutufarakanisha? Eh? Au kuna jambo gani baya tulilokukosea? Umenigombanisha mimi na mjengezi mwenzangu. Ukaona haitoshi sasa. Umeshaingia kwenye ndoa yangu, si ndio? Umeona mimi nafaidi sana kutoka kwa Manyuka, si ndio? Muangalie vile sura yake ilivyo mpalama kama mshumaa wa Pasaka.
Zawadi leo unaniambia mimi maneno hayo? Usisikilize maneno ya watu rafiki yangu shemeji. Unajua mimi nakuheshimu. Alafu mnapenda sana kusikiliza maneno ya watu, watatugombanisha. Mimi na wewe tupo siku nyingi. Kwa nini siongee vitu kama hivyo? Mimi sijawahi kwanza, sijui. Sijui kama wewe una tabia hizo jamani. Sijasema kama
Sasa ngoja.
shemeji, shemeji,
Akusaidie nini?
Mimi sikusaidii. Yaani hapo nakuacha unyoshwe adabu.
Na
Mimi sikusaidii.
shemeji yako akusaidie nini?
Sitaki mtu aingilie. Wacha. Nyie tulieni. Tulieni, sitaki mtu amulie hapa. Uko vipi?
Mbuzi wa Pasaka wewe.
Oh, karibuni wajukuu zangu, karibuni sana. Hapa ni kwenu hapa. Babu, mbona umeingia na viatu kwenye kilinge? Yaani hichi kilinge cha kwetu kinatusaidia wote, unapoona viatu viatu.
Mzee.
Hey! Vipi tena baba, mbona hivi eh? Ah.
Na wai tushari mzee. Yaani safari nimezamilia ubaya. Yaani nakufanya chochote kile ninachotaka mimi. Hapa sijaja kutibiwa mzee. Mzee ushaharibu familia yangu, mzee ushasambaratisha familia yangu. Hapa nimekuja kwa ubaya mzee. Mzee ushaharibu familia yangu. Familia yangu imesambaratika kwa sababu yako. Sasa basi, usipozungumza ukweli.
Hey! Ngoja kwanza baba, kwani tatizo nini?
Sasa basi, ili sio ombi, nataka uniambie ukweli kuwa mke wangu ndo mchawi au shemeji yangu ndo mchawi. Usiponiambia hivyo, kichwa chako ni halali yangu.
Nitasema kila kitu, manake baba usiniue, nibaki angalau wiki mbili ya maisha yangu, kila kitu nitaongea.
Hakuna nitakachoficha. Katika wote hawa hakuna hata mchawi hata mmoja. Ilikuwa ni janja janja. Nipate la kula maisha yenyewe unga unga mwana. Haina jinsi. Nilikuwa naogopa, walikuwa ananipanga, ananipa hela ili nini wagombanishe na mimi, kwa sababu napata unga unga bwana, napata senti ya kula, nikakubali. Lakini hakuna hata mchawi hata mmoja.
Yaani mganga yale yote mganga, yani umenifanya mimi, mganga amenifanyia wewe, afu kumbe ni muongo jamani. Wewe mganga, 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 Mungu anakuona mganga, yani ulivyonifanya mimi jamani, mume wangu unajua mganga kanifanyia.
Na wewe alikuwa anakufanya nini? Alikuwa anakufanyia nini?
Zile dawa zake alizokuwa ananigaia.
Na watu bana za kupaka paka zile. Unajua maisha yenyewe unga unga mwana. Ziki matatizo alikuwa ananipa hela. Ananipanga nikugombanisheni.
Mzee, huo umri wako huo haukupaswa kufanya haya mambo. Unachokitaka wewe ni kufia kwenye mikono ya vijana. Sasa basi, ulikuwa unafanya kwa sababu ya kupata maslahi, kwa sababu ya kuongeza kipato chako. Usitumie utapeli kwa kuwa maisha yako ni magumu. Ungeenda hata kutafuta kazi nyingine huko, sio kazi za kuongopea watu. Umeona sasa, unasababisha familia za watu zinagombana kwa sababu ya upuzi wako unaofanya. Mimi sasa ninachokwambia, hili swala liwe mwanzo na mwisho.
Sirudi tena baba.
Ukiendelea mzee, maisha yako yapo kwenye mikono ya watu.
Nimekuelewa baba, nimekuelewa. Ah!
Yaani mimi sikubali. Hawezi kunifanyia kama hivi mimi. Eh? Kwa nini lakini mimi nimekosa?
Shida nini na unaenda wapi?
Yaani mimi kaka siwezi kukubali. Na hakikisha ukoo mzima na usambaratisha. Mimi hawezi kunifanyia kitu kama hiki. Siwezi kukubali haki ya Mungu.
Sasa dada, wewe tangu anza kugombanisha watu umepata faida gani mpaka sasa hivi? Eh? Ni tabia gani ya kipumbavu uliyokuwa nayo mpaka sasa bado unaendelea nayo? Hivi utaacha lini? We Tatu, hivi ujitambue. Achana na haya maswala, hayakupi faida yoyote. Mimi sioni faida yake. Acha. Kaa ndani, tulia, fanya mambo yako. Mambo mengine ya nini sasa?
Mimi siwezi kukubali, lazima nisambaratishe. Eh? Kwa haiwezekani mimi wao waolewe mimi nisiolewe. Kwa sababu gani? Mimi na kasoro gani? Eh? Kaka ukiniangalia mimi mtoto mashallah. Eh? Niangalie na tatu. Kweli hivi kaka, mimi na kasoro gani? Mimi siwezi kukubali kwa kweli.
Kwa hiyo shida yako ni ndoa.
Ndio na mimi nataka niolewe niitwe mke fulani, nimechoka. Wewe kila siku.
Wewe.
Hey, hebu. Vipi nyie, mbona mnakuja? Wewe mtulieni kwanza.
Yaani mimi ninachohitaji umtoe dada yako humo ndani. Mimi siwezi kumvumilia. Kumbe dada yako ndo mgombanishi kiasi hichi.
Hebu tulieni kwanza. Kwani kuna nini?
Dada yako amegombanisha familia yangu, amesababisha mimi nimempoteza kaka yangu na shemeji yangu kwa sababu ya maneno yake. Mara ya kwanza amekuja kusema familia yangu ni washirikina, kwamba kaka yangu na shemeji yangu ni washirikina, wananiloga mimi. Sasa baada ya kuona haitoshi akahamia kwa mke wangu. Sasa nimekuja hapa nimemfuata, nataka umtoe ndani, niongee naye, nimuonyeshe.
Ehe. Unakumbuka siku ile hapa wakati mnaondoka, si mnaenda wapi? Nilikuuliza maswali yangu ukasema hamna kitu, ukamfichia, si ndio? Hukuniambia chochote, ukasema hamna shida. Nilikwambia hivi, kama kukitokea tatizo lolote kuhusu dada yangu, siwataki tena hapa, sitaki kesi hapa. Sasa leo kiko hapa, mmekuja kufanya nini hapa? Eh? Sio wewe? Eti si mlikuwa wote hapa? Ha, leo kimewashinda nini huko?
Lakini bro, sio kwa hili. Yaani mimi nakwambiaje, sio kwa hili. Kwa sababu gani? Mtu hawezi akaja kwenye familia yangu. Kikubwa anaambia familia yangu ni washirikina. Brother kanichukua mimi kanipeleka mpaka kwa mganga. Ndugu yako ni mgombanishi sana. Amesababisha nimeifukuza familia yangu nyumbani, kaka yangu na shemeji yangu.
Sasa sikiliza nikwambie. Yaani huyu ni dadangu mimi, tena anaitwa Tatu. Kitu ambacho haukijui, sisi tumepa na jina lingine, anaitwa Tatu Kimwaga Udugu. Si umeelewa hapo? Humu ndani wapangaji hawakai kwa sababu yake, mdomo, umbea, yani hatulii. Sasa nilivyoona siku ile hapa mpo naye nikawauliza mkajifanya wajanja, leo kiko wapi? Mmerudi tena hapa mnanipigia kelele. Sitaki kusikia habari zenu hizo, sawa?
Alafu hivi huyo ndugu yako kugombanisha watu na kufarakanisha familia za watu anapata faida gani? Au ni kitu gani cha thamani mlichoanza kukipata tangia huyo mdogo wako aanze umbea?
Yaani unauliza ni faida gani unaoipata? Siku zote kitu ambacho unakiona kwako hakina thamani, kwa wenzio ni dhahabu. Na ndio maana kuna dudu huko wanakula vinyesi, lakini kwako hakina thamani, ila kwake ni dhahabu. Kaka, huyu ni dadangu mimi. Namfahamu vizuri. Kama amewagombanisha, kuna vitu amefanya huko, wewe nenda tu kapatana na ndugu yako huyo. Huyu dadangu ndo alivyo, yani ndo tabia yake hii. Yaani tumeshachoka humu ndani, wapangaji hawakai kama nilivyokuambia. Yaani tushamchoka.
Tatu, nilikuchukulia kama rafiki yangu ambaye nilikuwa na wewe kwenye kila jambo langu. Hivi ni kosa gani mimi ambalo wewe nimekukosea mpaka leo hii unafikia hatua ya kunisambazia mimi maneno ya ubaya kama hivyo? Eh? Na unafikia hatua kabisa yani ya kudiriki ya kumwambia kuwa mume wangu mimi ni mshirikina kweli?
Shemeji, hivi yani ulifikiria nini mpaka kuamua kuyafanya haya yote? Kwa sababu tazama sasa hivi mimi familia yangu siko nayo karibu tena. Kwa maneno yako ya uchonganishi ukaja ukamwambia mke wangu kuwa shemeji yangu ananiloga. Ikafikia hatua nikaamua kumfukuza kaka yangu na shemeji yangu nyumbani. Sasa safari hii shemeji yangu na wai tushari. Yaani usipozungumza mbele ya kaka yako kwamba kiasi gani umeamua kuisambaratisha familia yangu, ikafikia hatua mimi na familia yangu sipo karibu. Haikufikia hapo tu, haikutosha, ukaamua sasa kuja kusababisha kuniambia kwamba mke wangu naye ni mchawi.
Na wewe wanachokizungumza hawa ni cha kweli? Nakuuliza ni cha kweli?
Ndio cha ukweli.